Hapa ni moja kati ya stori ya kusikitisha, inaumiza kiukweli ukipata nafasi ya kuisikiliza, kutokana na namna ambavyo msanii Diamond Platnumz amekuwa akitajwa kujihusisha na imani tofauti tofauti kuhusiana na maisha yake. Unanielewa? Mwaka jana kabla ya leo, hiki ambacho kimetokea huko nchini Ghana, huyu jamaa ambaye ameeleza namna ambavyo Diamond Platnumz eti alikwisha kufariki kitambo tu na mambo mengine mengi ambayo amekwisha kuyaeleza na namna ambavyo nitakuja kukujuza hapa na baadhi ya Watanzania kile ambacho wamekizungumza kuhusiana na taarifa ama upekuzi ama upembuzi aliofanya huyu jamaa na kwa nini ameeleza hiki ambacho amekieleza, amejuaje juaje. Hayo tutasikiliza pia kupitia hapa Hot Chamber. Mwaka juzi, ni miaka kadhaa imepita, of course miaka mingi kidogo, kumradhi, ni miaka kadhaa imepita nafikiri, ambapo tunakumbuka kulikuwa na sekeseke kidogo kati ya Diamond Platnumz na watu ambao wanajulikana wakijihusisha na dini ya watu wa giza, kama unanielewa. Hawa jamaa wanaitwa Freemason. Ilikuwa ni mvutano kati ya Diamond Platnumz na pamoja na mchungaji Gwajima ambaye alieleza pia kwamba Naseeb Abdul bwana Diamond Platnumz anajihusisha na watu wa Freemason, na akasema pia kama anajaribu kubisha basi akiendelea kubisha basi ni pale ambapo atatoa ushahidi wake ni kafara za aina gani ambazo bwana Simba alizitoa kwa jamii ya hawa watu. And alimwahidi pia Platnumz kwamba kama hatomuomba radhi basi ataweka hadharani siri hizo. Hiyo time Diamond Platnumz kuna wimbo ambao alikuwa ameutoa akiwa amewataja pia baadhi ya viongozi na watu kama kina Gwajima kumradhi, kwenye ngoma yake bwana, na baadaye bwana mchungaji akaomba iwe hivyo kwamba kama hutoniomba radhi ndani ya masaa 24 nitaweka wazi aina ya kafara ambazo ulizitoa. Katika hali ya sitofahamu, baadaye tulimuona bwana Platnumz Diamond akimwomba radhi mheshimiwa Gwajima kwenye mitandao ya kijamii, na Gwajima akisema yamekwisha, sitozungumza lolote. Hilo tulilifunika kombe mwanaharamu apite, na hatukutaka tena kufuatilia kwa sababu Gwajima alisema yamekwisha, lakini alituacha na kiulizo bwana Platnumz Simba, kwa sababu moja tu, tulikuwa tunaamini kama si ya kweli Simba atamute tu atapotezea. Lakini ilikuwaje bwana Platnumz akaomba radhi? Leo kutokea nchini Ghana, mwanamitindo maarufu huyu jamaa bwana ameichafua hali ya hewa kidogo, ambapo alikuwa akielezea baadhi ya matukio ya ajabu ajabu tu, lakini baadaye pia alikuja kumkazia na bwana Simba Platnumz, ambapo kabla hajaja kwa Platnumz historia yake ilianzia kwa mrembo Fantana kutokea huko nchini Ghana, akimuelezea pia kujihusisha na haya mambo ya nguvu za giza, na baadaye akasema hata huyu Diamond Platnumz akasema ni kutokea Tanzania. Anasema hivi, na jaribu kidogo niweze kumnukuu kwa kile ambacho amekizungumza kwa faida yako ewe mwana Hot Chamber Mtanzania mwenzangu, au vipi? Anasema huyu ni mwanamitindo maarufu kutokea Ghana, that radio. Anasema na alikosolewa vikali na watu wengi baada ya kudai sasa kati kwamba katika ulimwengu wa kiroho msanii Platnumz Diamond alishakufa kitambo siku nyingi sana. Anasema na anasema kuwa kama itatokea Platnumz bwana Diamond akaumwa kiasi cha kupelekwa hospitali kulazwa, basi itakuwa mwisho wake. Anasema ili Platnumz Diamond kujiepusha na mambo hayo, kama ataumwa asiende hospitali, aende kwa waganga. Kwenye maisha yako inawezekana maisha wahi kusikia baadhi ya story kwamba kuna watu ambao wanafikia time ya kuzikwa then anakuwa anaishi duniani. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa maana ya kama kinga, I don't know, lakini huwezi kumchezea kwenye ushirikina kwa kitu chochote kile kwa sababu ameshazikwa zamani. Kinachoishi sasa hivi ni mwili ambao hauwezi kuchezewa na mtu hata mmoja. Sijui kwa maana ya kwamba huwa naamini wengi hufanya hivi kwa maana ya kujilinda tu. Labda nijiulize kitu kimoja. Msanii kama Platnumz Diamond huenda ni moja kati ya wasanii ambao wanajaribu kuchezewa sana kwenye masteji wapi, lakini huenda ni ngumu kidogo kumwingia kutokana na namna ambavyo tayari jamaa akajiweka.
Huyu anaitwa Ibra anasema he, lakini mweleweni jamani, siku hizi wachawi sio wazee. Ukiona hivyo kashajaribu kumloga Diamond wa watu, amekuta harogeki, kila akipiga ramli anaambiwa kashakufa. Du, hilo zee chawi kweli, anamsema huyu jamaa mwana mitindo. Athmani anasema hata akienda kwa mganga kutambika jina langu watakujibu nishazikwa. We soma matanga kisha niibuke na wanangu tunakula kitakachopikwa. Funga kinywa, anaitwa Yonki. Huyu anasema sikiliza hii bwana. Huyu anasema kuna umuhimu, anaitwa Salma, anasema kuna umuhimu wa kuwaelewa hawa watu. Hizi kauli hazitolewi bure tu, tunakumbuka ya marehemu Steven Charles Kanumba. Mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Enjoy.